Wimbo huu nilikuwa navimaanisha vitu vingi sana ambavyo niimba kwenye wimbo huu, nilikuwa namaanisha. Kwa mfano hiki ambacho nimekiimba nilikuwa namaanisha kwa asilimia nyingi, kwa asilimia nyingi tu za kutosha. Sio kwamba nimeimba kwa kutaka labda kuwafurahisha watu nao. Iko hivyo, nilikuwa namaanisha na si kwa kubahatisha, na uhakika nilichokuwa nakiimba. Unajua, nikisema makahaba wenye viwango wapo Bongo Muvi. Bongo Muvi unajua imekuwa sio kama chombo cha kuwaendeleza watu tena, labda wachache ambao wana fani zao ndio wanafanya hivyo, lakini kimekuwa kama ni kitu fulani hivi cha kuwatangaza wasichana wazuri ambao maybe walikuwa ni makahaba wa mtaani, sasa kuwaleta kwenye kioo na kuwa classic.
Take one and action.
Sio maneno yangu, ni maneno yake yeye mwenyewe Ney wa Mitego, kama ambavyo ameweza kuongea. Lakini mimi nataka kujua wewe kama mtu tu unatoka unaongea kitu kama hicho, una ushahidi gani na kitu ambacho unaongea? Kwa nini uongee hivyo? Hebu nimsikilize Ney alafu nitarudi na wewe.
Mimi nishashuhudia hawa dada zetu wa Bongo Muvi wakinunuliwa. Unamfuata, unajua mtu unaangalia TV, unatokea kumpenda mtu kwenye TV, unasema da, yule msichana mimi nampenda, labda nikimpata atakuwa labda mke wangu wa future. Kwa kumuona tu kwenye TV, ukaamua kumface. Labda nakiongea hiki kwa sababu kuna mshikaji wangu tu wa karibu ambaye ilikuwa ni hivyo. Alikuwa anampenda msichana fulani hivi wa Bongo Muvi sana vibaya mno. Alikuwa akiona tu movie imetoka kuna yule msichana ananunua. Hata iwe mbaya nzuri, yeye alikuwa anamsifia tu. Kuna siku mimi si mtokaji, lakini yeye ndo alinishawishi hebu twende tutoke. Tukatoka. Tulienda club fulani hivi, bahati nzuri tukakutana na yule msichana. Alisema mimi siwezi kukaa nikavumilia. Mimi naomba niende nikamwambie hisia zangu. Akinitosa akifanya nini poa. Kweli nikamwambia poa, nenda wewe mwanaume bwana. Akamfuata. Ijapokuwa ilikuwa shida kidogo kuongea naye, lakini ifika time alimuelewa. Akawa anaongea naye, aka express hisia zake kwamba bwana mimi ni hivi na hivi na hivi na hivi. Msichana alimuuliza, una hela wewe? Kitu cha kwanza kabisa alimuuliza una hela wewe? Yaani ikimaanisha kwamba yeye hana mapenzi, yeye ni hela. Alimuuliza kwamba unaniuzia? Akasema no, wewe huwezi kunipenda mimi. Kwa kama unanitaka, kwa sababu umeniona kwenye TV nimekuvutia, tuongee tu, nipe hela yangu, takutimizia ndoto yako. Sure, mshikaji alinifuata alisema Ney, udemu ameniambia hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Inakuwaje? Nikamwambia okay, wewe unaonaje? Akasema no, kwa sababu ametaka hela, mimi hela ninayo. Kweli mshikaji hela anayo, kwa sababu ni mfanya biashara. Nikamwambia okay, fanya unavyojisikia. Sure, alitoa kiasi cha hela ambacho alihitaji yule msichana, akamkabidhi na tukaondoka naye. Alipanda, siku hiyo tulikuwa tunatumia gari yangu mimi. Sio kwamba naongea, najua hata kama ananiona nyumbani sasa hivi anahisi labda sikutaji wao. Alipanda kwenye gari yangu mimi, nikawapeleka hoteli, mimi nikaondoka. Tuliamua kufanya research kwamba inawezekana hawa ndio style yao. Wakamalizana. Asubuhi waliachana na game ikaishia hapo. Nilimwambia mwanangu, kwa nini tusifanye research ya hawa mabinti? Inawezekana ni hivyo kwa sababu wengi tunawaona, lakini unaona kabisa huyu yani sio kwamba ni actress mzuri au nini, ni kwamba labda tu kwa sababu ana muonekano mzuri, ana shape nzuri, ana mapaja mazuri, ndio maana kawekwa kwenye movie. Kweli baada ya wiki iliyofuata tuliamua kumtafuta mwingine, naye picha lilikuwa vile vile. Kila mtu ana kiwango chake. So mimi nilipata idea ya kufanya hicho ninachokifanya. Mwanzo nilitaka kuimba kabisa wimbo ambao unahusu Bongo Muvi, lakini nikasema no, ngoja nikipachike tu hiki. Kwa nina uhakika nacho. Alafu wote wawili au watatu ambao nawazungumzia na imani kwamba wananikumbuka. Wakubwa, sio wadogo ambao kwa mfano nikisema, kwa sababu mimi huwa nikiamua kufanya kitu wanafanya, nikisema niwataje hapa, kila mtu anawafahamu na kuna watu wanawapenda sana, sio kidogo.